Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amezungumza kuhusu nguo ambayo kaivaa Wema Sepetu na kusema kwamba hakuna tatizo kwa sababu Wema Sepetu kwanza ni mdogo, ana miaka 34, hana mtoto, kusema kwamba asiwe anavaa hivyo. Anasema sometimes mnayakuza sana boda yake na ruhusu, mnamuonea wivu kwa sababu mnajua nyie hamwezi kutoboa na hiyo nguo mitumbo hadi kule. Labda anasema kwamba au labda naona sawa, sababu na mimi mwenyewe pia ni mtu nisiyekuwa na aibu na miaka 45 lakini naweza kuvaa hivyo nguo, lakini sema kwa sasa hivi nisha lost appetite test ya nguo za hivyo, lakini pia sina sehemu ya kwenda inayoruhusu nivae hivyo. Tuseme ni mengine lakini sio nguo. Anasema cha kumsema Wema Sepetu mpaka siku yake ya kufa ni kutokuwa na drive ya mafanikio kwenye maisha yake. Kitu kingine cha kumsema Wema Sepetu ni kuvaa na kuongozana na Gigy Money. Hapo kwa kweli nimelia sana. Anatakiwa aongozane na wasanii ambao na mastaa ambao ni A-list kama yeye, kama kina Nandy, King'ang'a, ana hata Lulu Diva, kina Hamisa Mobetto, hapo sawa. Lakini sio kuongozana na kina Gigy Money, ni sawa na unaongozana na Mbaruti au Ambalulu, the same thing. Maana nimeona mpaka wigi za Jonijo za plastic anaweka, anavaa wakati kina Nandy kina King'ang'a wanavaa mawigi ya mamilioni. Nimelia sana. Wema Sepetu ni wa kuvaa wigi la waya mwaka 2025. Kweli King'ang'a na Nandy wanaweka mawigi ya kupepea na upepo, ila Wema Sepetu anaweka hizo mpaka kupepea mpaka utengue shingo ndo zimove. Nimelia sana ise. So baada ya kuwa amesema hivyo Mange Kimambi, comment za watu hapa ni nyingi. Huyu akasema kwamba kikubwa anapata furaha ya moyo, kila mtu na mzigo wake wa dhambi, mumuache. Kwa sababu kwamba afadhali ukisema wewe labda watakuelewa, waache kumpangia Wema Sepetu maisha. Amekuwa Miss Tanzania mwaka 2006. Mimi niko darasa la 6. Sasa hivi eti ana miaka, sasa hivi mimi nina miaka 32. Naweza mkuta umri na kumpita pia. Anasema siku si nyingi, yeye mpaka leo eti ana miaka 34 tu. Kama unaamini Wema Sepetu ni wale wakubwa jinga, like hapa. Huyu akasema kwamba 2006 alikuwa na miaka 16 alivyoshinda Miss Tanzania, na Mange Kimambi mwenyewe alielezea vizuri kabisa hapa hapa Instagram kwamba kilichotokea ni walidanganya wakaongeza miaka. Anasema hapo mimi nilikuwa na miaka 13. Anasema darasa la 7 sasa hivi kwamba nilikuwa na miaka 13, nilikuwa darasa la 7. Sasa hivi mimi nina miaka 32. Anasema kwamba aisee, kama mlichelewa kuanza shule ni ninyi, mwenzenu aliwahi kuja mjini, kwa hivyo msitake kujilinganisha naye. So huyu hapa ameweza kuelezea vizuri kabisa kwamba kipindi anashiriki Miss Tanzania alikuwa na miaka 16 na baada ya pale ndo akaingia kwenye movie na kina Kanumba na nini, so around miaka 18. Na huyu hapa anasema alipokuwa na miaka 16, huyu hapa alikuwa na miaka 13. Sasa hivi yeye anaingia miaka 32. Wema Sepetu ndo hivyo 34 kuelekea 35. Yakasema kwamba mimi mkisema Wema Sepetu ako na miaka 34 mnanichanganya sana, kwa sababu kwamba dada hata kama ni mdogo wewe huone alivyo, utadhani mburu ya huko Mamsera. Anasema kwamba da ngachokaga mie. He, miaka 34 jamani, kila mwaka miaka inarudi nyuma au? Kwa sababu kwamba ingekuwa Zuchu hapo amevaa hiyo nguo aisee, ungemsema mpaka kwamba mpaka ungejengewa sanamu. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani hajamsema si kamtaja hapo King'ang'a. Kwa sababu kwamba amesema vizuri leo, ila Zuhura ndo angekuwa amevaa hiyo nguo alafu aseme kwamba alafu aseme mambo ndugu inge ana maana gani huyu sijui. Kwa sababu kwamba kapendeza kwa hadhi ya Wema kapendeza kwa hadhi ya Wema sio kuvaa hizo nguo, hizo nguo wanavaga malaya. Anasema kwamba yani mpaka nimemshusha levo. Kwa sababu kwamba kumbe na Lulu wamepishana miaka, kumbe na Lulu wamepishana miaka 4 tu. Kwa sababu kwamba dada wa taifa na sisi leo tuna kojoa. Huyu akaja akasema miaka 34 kweli hapo umetupiga. Huyu akasema pia kwamba kwenye miaka 34 mnatupanga bwana, hana miaka 34 huyo. Huyu akaja akasema kwamba ye mwenyewe hajiamini kabisa. Alafu ieleweke kwamba kila mtu ana maisha yake, so msipangiane matumizi. Kwa hiyo walimwengu mlitaka avae joho. Huyu akaja akasema hapana bwana, kwenye hili mimi siko upande wake, amebugi palefu. Mange Kimambi, wewe ni mtoto wa Kiislamu na Umesema kwamba umesoma madrasa, kuna wakati kemea hivi vitu bwana. Kumbuka kuna kesho, dunia isituadae. Mama fanyia kazi yale, kwamba fanyia kazi yale ya kwamba fanyia kazi yale elimu yako ya ahera imekusaidia. Anasema kwamba lakini pia wewe upo Marekani na mdogo wako Wema yupo Afrika. Ni ukumbusho tu kuwa kuna kesho ambayo hatuijui, tusiweweseke na dunia tukamsahau Mwenyezi Mungu. Yakasa kwamba marafiki da, huyu Wema bwana angetakiwa kuwa level za kina Huda. Huyu akaja akasema pia kwamba eti kutegua shingo. Yakasa kwamba ulianza vizuri tu dada, ila huko mwishoni kwa sababu kwamba ukigeuka, kwamba akigeuka sasa hicho kichwa chake kama cha Iondo. Anasema kwamba du shida sio kwamba yupo uchi. Kwamba shida sio kwamba yupo uchi sana, ni kwamba it's not class kwa jinsi ambavyo yeye alivyo. Hii inamshusha viwango. Maskini Wema Sepetu jamani, msaidieni, ni kama ana depression. Yakasa kwamba dada Mange husemagi uongo, ila mbona miaka 34 umetupanga. Yakaja akasema kwamba hajapendeza jamani, kanaonekana kakituko. Huyu Wema Sepetu namuombea apate mtu kama wa Vanessa, atolewe Tanzania kabisa. Hao wanaume wanamtaka tu ili wajulikane mjini. Yaani Wema Sepetu akipata mtu wa kumpa mauyoro, mapaundi, hapa alikuwa anamaanisha mayuro, sasa ameandika eti mauyoro. Mayuro mapaundi, mtamsahau, maana Wema Sepetu ni mrembo sana haki vile. Anasema kwamba ama aende hizo hoteli za ma British apate mzungu tajiri huko, ama apendi wazungu na kizungu anakijua. Sasa shida ni nini? Huyu akaja akasema kwamba tatizo Dar es Salaam wa Makonde wengi, kwa sababu kwamba halafu mama yake anaanza kubagua wanaume wa kumwoa. Sasa kwamba huoni jinsi ambavyo haoni jinsi ambavyo mwanae ni mpumbavu, kwa sababu kwamba hao kina Nandy hawawezi hata kumweka karibu kwa sababu sio eji wala level yao. Lakini pia Wema Sepetu ameshapotea. Ukiambatana naye, ukiambatana na mtu aliyepotea, lazima na wewe upotee vile vile.